Waefeso 6:13 anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Hebu sema kusimama. Sema kwa sauti, kusimama. Alafu angalia kile kitabu cha Isaya ile sura ya 52. Kitabu kile cha Isaya ile sura ya 52, ule mstari wa kwanza na ule wa pili. Isaya 52 ule mstari wa kwanza na wa pili anasema, amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa hata ingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Ule mstari wa pili anasema, jikung'ute mavumbi uondoke uketi, e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumze kwa kifupi sana asubuhi ya leo. Andika jambo hili ya kwamba misingi ya kifamilia inaweza ikashikilia nafasi yako kwenye maeneo tofauti tofauti, hasa kwenye ndoa yako. Misingi ya kifamilia inaweza ikashikilia nafasi yako au ikakutoa kwenye ile nafasi ambayo ulitakiwa uketi, hasa kwenye maeneo mbalimbali, hasa kwenye eneo la ndoa ambalo tunajifunza. Na kwenye kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 6, nimejaribu kusoma kwenye tafasiri mbalimbali za Kiingereza, na naomba nikusomee kwenye tafasiri ya Amplified Bible. Oh, wale wanaopiga jamani, niko kwenye madhabahu. Kuna watu wanapiga hata sasa hivi, niko kwenye madhabahu. Kwenye Amplified Bible anasema, therefore put on God's complete army that you may be able to resist and stand your ground, and to stand your ground on evil's day of danger, and having done all the crisis demands, to stand firm in your place, in your place. Kwa unaona Biblia ya Kiingereza imeongeza neno zuri kabisa ya kwamba in your place, maana yake kwenye nafasi yako. Kwa hiyo anachozungumza hapa ya kwamba pamoja na kwamba tutapambana vita katika ulimwengu wa roho, usilenge tu kupambana vita, lakini lenga baada ya kupambana hiyo vita kusimama au kukaa kwenye nafasi yako. Tunaenda sawa? Kuna mtu hajanielewa ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna vita ya nafasi. Na Engineer Goodluck Mshi aliwahi kutufundisha vita ya viti, na kuna namna Mungu ametuconnect sana na Mwalimu Goodluck Mshi, kwa sababu aliposimama na lile somo la vita ya viti, ilikuwa ile wiki ya kwanza niliyosimama, kwa sababu tulifatana, ilikuwa nifundishe somo linasema vita ya nafasi katika ulimwengu wa roho, lakini Mungu akanipa somo la misingi, na nilipomaliza engineer akaanza kufundisha vita ya viti, lakini alifundisha kwa kona ya kwake. Labda Mungu akitupa neema wakati mwingine tutajifunza juu ya vita ya nafasi, ya kwamba katika ulimwengu wa roho vita tulio nayo inalenga nafasi ulio nayo. Iwe ni kwenye ndoa yako, una nafasi. Una nafasi kama mke kwa mme, na una nafasi kama mme kwa mke, na una nafasi kwenye hiyo familia ulioolewa kama mkwe. Tunaenda sawa? Kwa hiyo vita iliyoko katika ulimwengu wa roho inalenga kuondoa nafasi yako, au misingi ya kifamilia inapambana sana kuondoa nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Na kuna watu, mchungaji, ni jina tu kwamba tumeoa au ni jina tu kwamba tumeolewa, lakini kiukweli ya kwamba hata kama umeolewa ni kama vile hujaolewa, unafanana na watu wengine ambao hata hawajaolewa au kuoa, kwa sababu nafasi yako kama mke kuna mtu mwingine ameishikilia na anapata stahiki zote za hiyo nafasi kama mke halali, wakati mke halali umeachwa ndani kama nyumba yenye magofu. Na angalia, Inawezekana unaomba, Mungu naomba amani, Mungu kila aliyemshikilia mume wangu napiga kwa damu ya Yesu. Sasa pamoja na kwamba unaomba namna hiyo, lakini haujaomba maombi ya kuketishwa kwenye nafasi baada ya kupambana hiyo vita ya kwamba sasa Mungu ninaketi kwenye nafasi kama mke halali wa huyu baba, kama mme halali wa huyu baba. Umepambana vingine, lakini baada ya yote haujasimama. Muulize jirani yako, wewe umesimama? Mwangalie usoni, muulize, wewe umesimama? Kwa hiyo kuna watu wengi sana wameomba lakini hawajaketi kwenye nafasi zao. Kwa hiyo jioni ya leo tuna ibada kubwa sana maalum ambayo Bwana atakuwa anatuketisha. Iwe ni kwenye nafasi yako ofisini atakuketisha, iwe ni kwenye uchumi atakuketisha, iwe ni kwenye ndoa atakuketisha, iwe ni nafasi ya masomo ya watoto wako, Bwana atawaketisha na watasimama kwenye hizo nafasi katika jina la Yesu. Washindi wangesema amen. Bwana asifiwe. Sasa kwenye Isaya anasema hivi, E Yerusalemu, jikung'ute mavumbi yako uketi. Hebu sema uketi. Sema kwa sauti, uketi. Maana yake huyu Yerusalemu amefungwa kwa jinsi ya rohoni, na pamoja na kwamba ni Yerusalemu na ni mji mtakatifu wa Bwana, lakini alikuwa ameketi. Kuna nafasi ambayo alitakiwa aketi, lakini kwa sababu amefungwa hajakalia ile nafasi. Sasa Mungu anamwambia Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, na ukishajifungua vifungo vya shingo yako, tafuta sana kuketi kwenye nafasi ya kwako. Haleluya. Na tunaposhughulikia misingi ya kifamilia, hatuishii tu kushughulikia misingi, lazima tuketi kwenye nafasi za kwetu, lazima tuketi. Na kuna watu Bwana atawaketisha jioni ya leo, na mimi natangaza hapa, mabibi na mabwana, ya kwamba nafasi zetu wamekalia watu wengine, yatosha. Acha Bwana atuketishe kwa jina la Yesu. Pokea kuketishwa kwenye hiyo nafasi ya kiuchumi. Sasa kwa picha hii unaweza ukaelewa, tunaomba yule farasi tena, tunaomba yule farasi. Alafu nikupe ndoto kidogo tuingie kwenye maombi. Tunaomba yule farasi. Kwa maelezo haya unaweza ukaelewa. Kama yuko karibu, kama haiko karibu tuendelee. Tunaomba yule farasi hapa. Tuangalie hii picha hapa haraka. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo tunafundisha kwa zana pia mchungaji. Ni kitu nimesoma na kwenda na zana kwenye darasa. Kwa hiyo kama iko mbali basi tuendelee wakati wanaitafuta. Ngoja nikusomee hizi ndoto haraka haraka. Wakati wanaitafuta na wakaipata tu tutaendelea.